Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? It's a cool Tuesday. Tunakutana tena ndani ya YouTube channel yetu. Big shout out kwa ambaye umeweza kusubscribe, na kama bado hujasubscribe nikwambie tu nenda pale kabonyeza ile neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tumekuwekea taarifa kwa namna moja ama nyingine, uweze kuburudika, kuelimika na kujifurahisha nafsi yako kiasi kikubwa, kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea katika maisha. Watu wanasema kwamba vinakuwa haviburudishi, havielimishi, lakini kwa wakati fulani vinafurahisha tu nafsi, unafurahi afu inapita. Kama ile issue ya Bitoke na Mlela, eti kuna mtu ambaye imemfundisha kitu, imemburudisha au imemfurahisha. Hebu niambie kwa upande wako. So karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimesogea hapa na story ambayo inamuhusu bibie, mtoto wa Kinyamwezi, mtoto fulani mwenye kijiumbo chake. Watu wanasema kigodoro, lakini kile si kigodoro, lile ni umbo la Kinyamwezi. Hapa nakuwa namzungumzia bibie Hamisa Hassan Mobeto, mama wawili, Mama Fantas, Mama Daila na Mama Abdul, miongoni mwa celebrity kutoka nchini Tanzania ambao wamekuwa wana machachari yao sana. Hamisa ni mtu fulani ambaye amekuwa na machachari sana, vitu ambavyo amekuwa akifanya vimekuwa vikimtambulisha kwa namna tofauti tofauti. First of all, Hamisa ni mwanamuziki, lakini pia Hamisa ni mwigizaji wa filamu, Hamisa ni mjasiriamali, Hamisa ni mfanyabiashara wa mavazi, Hamisa ni modo. Hamisa na vitu vingi jamani, na raha. Unajua wanasema unatakiwa uwe multi-talented, yani unafanya kila kitu multi-purpose. Yani kama kwenye kampuni ukichukuliwa, si mtangazaji peke yake, wewe ni editor, wewe ni producer, wewe ni voice over, yani wewe ni everything ambayo inahitajika katika masuala ya habari. Natolea mfano kwa mtu wa habari. Kwa hiyo waga ina raha yake sana. Ukitaka kufanya tangazo fulani atafanya, ukitaka kuproduce kitu wewe mwenyewe una produce, ingawa kuna muda mwingine ina cost kila kitu unasukumia wewe, lakini ndo alivyo Hamisa bwana, ana vitu vingi sana anafanya. Sasa Hamisa bwana ametimiza followers milioni 5 kupitia akaunti yake ya Instagram, ambayo kuna watu wamemfuata katika mtandao wake wa kijamii kuweza kumsupport, kuwa mashabiki, lakini si kila aliyekufollow ni shabiki wako, hata haters wamekufollow hivyo hivyo, unajua kama ulikuwa ulitambui hilo, naomba nikwambie. Sasa kitu ambacho kimenifanya nije tuzungumzie hili swala la Hamisa na namna ambavyo ameshare kuwashukuru, ku appreciate mashabiki, namna ambavyo wamemsupport na kuweza kufikisha followers milioni 5, watu ambao wameweza kumfollow, akawa anawashukuru. Nikasema hapa kuna jambo tulitazame, kwa sababu baadhi ya comment zilikuwa zikimtukana, wengine wanasema acha unafiki, wengine wamekuwa wakilijadili kwa njia tofauti na kusema kwamba yani Hamisa amepata followers hawa milioni 5 kwa upuuzi anaofanya, wengine wanasema kwa upuuzi, wengine wanasema ni mtu ambaye amekuwa anajituma, kwa sababu kuna baadhi ya mastaa ambao amewakuta wakiwa na majina wakubwa tu, lakini mpaka leo hawajafikisha followers hawa ambao yuko nao yeye wa milioni 5. Kwa hiyo nikasema kwa namna moja ama nyingine kuna jambo la kujifunza na jambo la kulijadili pia, mimi na wewe tukaambiana. Kwa upande wako unadhani ni kweli hawa followers ambao wamemfollow Hamisa au maarufu ambao wameupata ni kulingana vitu visivyokuwa na maana ambavyo anavifanya, kwa mujibu wa mashabiki ambao wanasema, kwa sababu asilimia kubwa amekuwa akifanya kiki, akifanya drama, akifanya, wengine wanasema kwamba amefanya kwa sababu amekuwa mchawi, anaroga, maneno ambayo yanasemekana eti anaroga. Na kama unakumbuka kuna kipindi fulani zilisikika voice note zake akizungumza na mganga akimwambia kwamba amtengenezee mambo fulani hivi Diamond Platnumz aweze kumweka sawa. Kwa hiyo watu wakasema kwamba yaweza kuwa hata huyo mganga ndiye alimtengenezea akapata followers wengi. Sijui kwa nini watu wanawaza kitu kama hichi, lakini mimi nimeyakuta kule Instagram nikasema nije nizungumze na wewe. Lakini kuna watu wa upande mwingine wanasema kwamba umaarufu huu ameupata baada ya kuwa karibu na watu wakubwa. Let's say kuzaa na Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaongoza kwa followers Tanzania, ni master. Diamond Platnumz anaongoza kuwa na followers na milioni 8 na point ngapi huko. Kwa hiyo sasa wakasema kwamba kwa sababu kama Diamond Platnumz alidate naye, watu wengi waliposikia kwamba Hamisa na mimba ya Diamond Platnumz walitaka kumjua who is Hamisa, huyu Hamisa anafanya kitu gani? Kwa hiyo wakawa wanamfollow kupitia Diamond Platnumz. Sijui na wewe pia unaweza ukaunga mkono hili au ukasemaje kwa upande wako. Kwa hiyo unaweza ukadropisha komenti zako alafu ukaniambia chochote. Tukianza na kile ambacho amekiposti Hamisa mwenyewe kupitia Instagram page yake siku ya leo, aliposti picha fulani ambayo amependeza kweli kweli, amefanya photoshoot mpya, akaandika kwamba sina maneno ya kutosha kuelezea shukurani zangu kwenu wapenzi. Milioni 5 ni watu wengi sana. Asanteni kwa kuendelea kusupport kazi zangu na kuwa supporters wangu wa ukweli. Naahidi kuja na vitu vingi vizuri sana vitakavyokonga nyoyo zenu na masurprise kibao inshallah. Na washukuruni sana sana kwa upendo wa pekee. Barikiweni wote. Ameweka ile caption pale, baadhi ya watu wakawa wanamsupport wanasema wow, congratulations Hamisa, unajua kitu kikubwa sana. Da, umefanya kitu, yani watu kumbe kweli wanakupenda, kila mtu akawa anamsupport. So kupitia Instagram page yake amefikisha followers milioni 5. Katika Instagram page yake pale inasoma @HamissaMobeto. Yuko verified bwana na kile kitiki cha blue, alafu anaposti 1674, lakini pia watu ambao amewafollow yeye ni 2002 ndio watu ambao amewafollow yeye, lakini yeye amefollow na watu milioni 5. Alafu pale chini ameandika Hamisa Mobetto, public figure, entrepreneur, model, actress, designer, mwanamuziki, CEO, Mobeto stylish na vitu vingine. Ni hatua kubwa kufikisha followers milioni 5, kwa sababu unajua kuna baadhi ya makampuni ili waje wa kuendorse, waje wakupe uwe brand ambassador wa kampuni zao, uwe na ni mtu wao ambao utaweza kuwatangazia, tunasema balozi, inabidi waangalie una watu wangapi ambao miongoni, let's say Hamisa na watu milioni 5. Watu kama MultiChoice Tanzania, na kuna nazungumzia DSTV, wameinvest kwa Hamisa pale, wanajua kabisa Hamisa akitangaza kitu chao wanaona watu, that time kipindi anapata hiyo alikuwa na watu milioni 4 na point something. Kwa hiyo wanaona watu zaidi ya milioni 2. Katika wale watu milioni 4 hawawezi kukosa watu hata 10 ambao wanaweza kwenda kununua bidhaa zao, unaona. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho kitu kikubwa hata haya makampuni baadhi huwa yanaangalia kwamba tunaenda kumuendorse na nani anakuja kuwa balozi wetu, so ana watu wangapi, unajua eh? Na ndio maana unaona Diamond Platnumz amekuwa akipata madili mengi sana. Watu wanasema kwamba oh, ndumba nini, lakini je, hichi anachokifanya kinaendana na wale watu alionao? Ni kweli Diamond Platnumz ana watu milioni 8 na point kadhaa, na ndio maana unaona kampuni tofauti zimekuwa zikimfuata. Kwa hiyo kwa upande wa Hamisa ndo hicho ambacho ameshare leo, lakini pia meneja wake Maximilian Rioba yeye pia aliweza kuposti baada ya Hamisa kufikisha followers milioni 5, akaandika hivi, aliposti, ali screenshot ile biography ya Hamisa inavyosoma, afu akaandika, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maendeleo yako na kuombea uendelee kufanikiwa zaidi na zaidi. Hii ni kama birthday fulani hivi amazing, umefikisha milioni 5. I'm super proud of you. Nashukuru pia mama yetu Mama Mobeto kwa kuendelea kukusaidia karibu katika kila jambo. Mungu aendelee kukupa upendo, amani, umoja na mafanikio katika kila unalopanga kulifanya. Kumbuka, unapofanikiwa wengi tunafanikiwa, lakini pia kuna wasiofurahia mafanikio yako. Achana nao. Wewe ni mkubwa na utaendelea kuwa mkubwa kila siku. Before uchaguzi mwakani ufikishe milioni 10 inshallah. Kwa hiyo before uchaguzi wa 2020 ule ambao tunaenda kuchagua rais, wa bunge pamoja na madiwani, basi anamwombea awe amefikisha watu milioni 10 na kumwambia kwamba yeye ni mkubwa na ataendelea kuwa mkubwa. Kikubwa tu aangalie watu ambao wanakuwa wanamsupport, ingawa wapo watu wasiofurahia mafanikio yake, yeye achane nao, adil na wale watu ambao wamekuwa wakimsupport. Unajua kweli katika maisha inabidi muda mwingine uangalie ni nani anakupa nini. Kuna watu wengine wapo kama haters, ndio maana nikazungumza kufikisha watu milioni 5, sio wote waliokufuata katika ukurasa wako wa Instagram ni wafuasi wako, ni followers wako ambao wanakusupport. Hata haters pia wamekufollow ili waone vitu ambavyo unafanya, wapatie negativity pale ndani waweze kuwa wanakuzungumzia tofauti. Si unaona Diamond Platnumz amefollowiwa na watu wengi sana, milioni 8 na moja nicheki hapa, ana watu milioni 8.2. It means kwamba ni milioni 8 na laki 2, lakini wanamsupport wapo, wasompenda wapo, haters ndio wengi sana, unakuta wanaokuwa wanamtukana, wanaomsifia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Lakini hili la watu kusema kwamba Hamisa umaarufu huu au followers hawa amewapata kwa sababu amezaa na Diamond Platnumz, amezaa na Majizo, kuzaa na matajiri, lakini pia vitu vichafu ambavyo amekuwa akivifanya, watu wanasema na vitu vichafu. I don't know ni vitu gani ambavyo vimekuwa vichafu kiasi hicho mpaka wanasema vichafu. Ila kwa upande wako unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia unadhani watu hawa ambao wamemfollow Hamisa ni kweli wameletwa na Diamond Platnumz na Majay au ni kupitia vitu ambavyo amekuwa akifanya yeye. Lakini kukumbushe tu kwamba Hamisa amekuwa blessed na amekuwa ambassador wa kampuni tofauti tofauti. Amekuwa ambassador wa kampuni ya MultiChoice Tanzania ambao ni watu wa DSTV, lakini pia amekuwa ambassador wa Prima Afro, hizi ni nywele, lakini pia amekuwa ambassador wa Melt Group. Hii ni kampuni za Mohamed Dewji ambayo hii inajihusisha na mafuta fulani ya kupaka katika ngozi ambayo yeye anatangaza mafuta yao yanaitwa Momurua, mafuta fulani vi mazuri ambayo unaweza kupaka, na sabuni pia zinaitwa Moasop, amekuwa akitangaza. Lakini mbali na hapo amekuwa tu ni mtu ambaye anajihusisha na vitu tofauti tofauti kwenye upande wa mavazi, upande wa modo, ya anakudesignia. Let's say una harusi yako anakudesignia, unapendeza kweli kweli. Unaona watu ambao waga wanadesigniwa na Hamisa. Amewahi kumdesignia hata Anerlisa mke wa Ben Pol na akapendeza kweli kweli, akamsifia na kumshukuru kwa lile vazi ambalo amekuwa akimdesignia. Na sio Anerlisa tu peke yake, mastaa mbalimbali wanavishwa na yeye, kina Wema amewahi kuvaa kwake, Aunty Ezekiel amewahi kuvaa kwake, na watu wengine tofauti tofauti wamewahi kuvaa kwake. Na hata kama unakumbuka juzi Esma alisema anamkubali Hamisa kwa namna ambavyo sasa hivi amekuwa si mtu wa drama na Hamisa akoseage, Esma alisema. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mafanikio haya Hamisa ambayo anayapata kupitia followers wake milioni 5, hata kwa upande wa Diamond Platnumz na familia yake wamekuwa so inspired naye kwa namna moja ama nyingine, anawafanya wanatamani, unaona kwa sababu wao pia wanavyomuona vile anafanya, kwa hiyo wanaona ah yes, kwa sababu ukiangalia mama yake Diamond Platnumz hata milioni 3 hajafikisha. Yeye ana followers milioni 2, lakini pia mama Hamisa yeye ana followers 800,000. Mama Hamisa hata mama Diamond bado hajamgusa, ana 817,000. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kumbe pia unapokuwa ni mama wa star au unapokuwa star, wale watu ambao karibu yako wanaweza ukapata followers wengi kupitia wewe. Kwa hiyo kumbe Ile point ya watu ambao wanasema kwamba followers wa Hamisa wengi wameletwa na Diamond Platnumz na vitu vichafu ambavyo wanafanya, kwa mujibu wa mashabiki, inaweza kaa kweli au kwa namna moja ama nyingine unaweza ukachanganua, kwa sababu hata mama Diamond Platnumz ana watu milioni 2 na wote hawa tunaweza tukasema wamemfuata baada ya kujua ni mama wa star, si ndio? Lakini pia mama yake Hamisa ana watu 817,000. Sasa tuangalie kwa mastaa ambao wanaongoza kuwa na followers kwa Tanzania, ambao pia followers wao tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine wamewasaidia ili kuwa endorsed mabalozi wa makampuni mbalimbali. Let's say mtu kama Diamond Platnumz ana watu milioni 8.2. It means kwamba ni milioni 8 na laki 2. Ni watu wengi sana. Alafu yeye amefollow watu 874 tu. Umeona wengi kweli. Na ndo star Tanzania ambaye anaongoza kwa kuwa na followers wengi Tanzania, star kwa watu hawa wa muziki, wa filamu, wa nini, Diamond Platnumz ndo namba 1 ambao ana watu milioni 8 na laki 2. Anafuatiwa na Millard Ayo. Millard ni mtangazaji kutoka Clouds Media Group, lakini pia ni personal blog ambaye ana YouTube channel yake, ana vitu vingi, ana blog yake. Millard Ayo ana watu milioni 6. Umeona eh? Kwa hiyo anayemfuatia pale ni Millard Ayo. Alafu watu ambao wamewafollow yeye ni 1633. Lakini pia ambaye anafuatia pale ni Wema Isaac Abraham Sepetu ambaye pia ana watu milioni 6, na yeye Wema pia ana watu milioni 6 ambao Wema amefollow watu 637 tu kama vile Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anakuwa anamzidi Wema watu milioni 2. Mtu mwingine ambaye anafuatia hapo chini anakuwa ni Hamisa ambaye ndo na milioni 5, lakini pia anayekuja hapo chini baada ya Hamisa ni Alikiba ambaye yeye ana watu milioni 4.6. Na Alikiba hajafollow mtu hata mmoja. Ya wamemfollow tu lakini hajafollow mtu hata mmoja, pale kwenye following ana 0. Kwa hiyo unaona namna gani Alikiba amekuwa star kitambo kabla ya Hamisa, lakini Hamisa amekuja juzi, amekuja kumpiga fimbo, unaona eh? Kwa hiyo ni namna gani ambavyo watu wamekuwa wakichanganua na kusema kwamba wale waganga wa Hamisa wale wameingia hadi kwenye followers jamani. Ila watu mna maneno, mganga hadi kwenye followers. Sasa hao Instagram hao watu ambao wanamfollow mganga ndo anawaleta. Lakini mtu ambaye anafuatia pale after Alikiba ni nani? Ni Harmonize ambaye ana watu milioni 4.3, ana watu milioni 4 na laki 3, lakini pia amefollow watu 841. Anayefuatia pale ni Rayvanny ambaye yeye pia ana watu milioni 4 kamili, alafu amefollow watu 742. Lakini pia kuna Elizabeth Michael Lulu ambaye yeye ana watu milioni 3.8, amefollow watu 292. Hiyo ni kwa uchache tu kwa watu ambao nimekupa, lakini kiukweli kuna watu wenye followers wengi tu, ila namba 1 kwa Tanzania ni Diamond Platnumz, alafu kuna Millard Ayo pamoja na Wema Sepetu ambao wao wako the same wana milioni 6.6, alafu ndo anafuatia Hamisa ambaye ana milioni 5, anakuja Alikiba, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Lulu na watu wengine ambao wana milioni 2, milioni 3 na kadhaa, milioni hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaniambia katika ile point ambayo tumeizungumza mwanzo, namna ambavyo watu wamekuwa wakireact na kumchukulia Hamisa kwa namna tofauti after kuweza ku appreciate watu ambao wamemsupport, wamemfollow katika Instagram page yake na kuweza kuwa anamsupport, kununua bidhaa zake, kumlike, kumcomment. Akasema anawashukuru watu, wakasema kwamba unatushukuru nini wakati followers wako wameletwa na waganga, unajua au mshukuru Diamond Platnumz ndo amekuweza kufanya umekuwa na followers wengi kiasi hicho, lakini pia umekuwa unatumia ndumba sana na unafanya vitu ambavyo havipendezi katika jamii, unafanya vituko na watu wanasema unafanya machafu. Mimi sijui ni machafu gani ambayo watu wanayazungumza, lakini nimeona katika baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikikomentiwa. Niambie kwa upande wako, unadhani ni kweli followers hawa wa Hamisa wamekuja kwa ajili ya Hamisa kudate na Diamond Platnumz na kuzaa naye, au ni watu ambao wamependa kazi za Hamisa na kile ambacho anafanya wakaamua kumfollow? Lakini je, hili la ndumba unalizungumziaje? Ni kweli ndumba inaweza ikapray hadi kwenye upande wa followers ukaroga alafu ukapata watu wengi? Tuambie kupitia comment hapo chini. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, bye bye.